Mstari mmoja tu. Yohana wa kwanza 4 mstari 1. Yohana wa kwanza, si ile Yohana iko nyuma ya Luka, ni hii Yohana iko huku karibu na Ufunuo. Yohana, barua ya Yohana inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Haleluya. Sio Kenya tu peke yake kuna manabii wa uongo, manabii wa uongo wako duniani na tumepewa ruhusa ya kujaribu roho. Bwana asifiwe. Usiamini kila roho, kila roho. Ujaribu, ujue kama imetokana na Mungu. Usikue vile tumeambiwa na Mama Njoroge, usikue kama katoto kadogo hakajui kakule nini kakunywe nini. Ukue na yani ukue udevelop, ukue mtu ambaye anaelewa maneno. Sio kila kitu unapewa unameza. Ukipewa maji unameza, pombe unameza, sumu unameza, maji ya matope unameza, uji hapana. Chagua kile ambacho unatakiwa. Tumepatiwa ruhusa hapa. Ujaribu roho, usiamini kila roho. Wengine unasema na najua Mungu amesema tuheshimu watumishi wake, tuheshimu ujumbe. Ni vizuri kuheshimu, lakini usiheshimu kabla ya kuchunguza. Praise God. Lazima uchunguze ujue kama hiyo roho imetoka kwa Mungu. Sababu tunaambiwa manabii wa uongo wametokea dunia. Kenya si ni dunia? Pahali tuko saa hizi ni dunia. Neno la Mungu linatuambia na ni la kweli. Tuchunguze, tusiamini kila roho. Hata kwa TV usiamini mahubiri yote, usiamini mafundisho yote. Ati sababu mtu amekuja kwa jina la Kristo, amekuja kwa Biblia. Usiamini mafundisho yote. Usiamini hata maombi yote. Na sio maombi yote unasikia unasema amen, amen, amen. Hata kwanza ikiwa mtu anaomba anaanza kuongea kwa lugha mgeni, usiseme amen. Hello? Sababu amen ni Kiebrania, ni kusema umekubaliana na hiyo yenye imesemwa. Na sasa mtu akiomba, anaomba vizuri alafu anaanza kuongea kwa lugha, na wewe unasema amen, unajua amesema nini? Na kama amesema ukufe, si utakufa tu. Kama ameroga kazi yako, si unasema amen? Si kazi itarogwa tu. Kama mtu anaomba, Biblia inasema mtu anapoomba maombi ya pamoja aongee na lugha ambayo kila mmoja wenu anaelewa, ndio aseme. Hiyo ni Korintho. Paulo aliwaambia wa Korintho, sina nafasi ya kusoma hivyo, lakini lazima tuwe watu sasa wanaelewa mambo, sio kuamini kila roho. Wengine kwa TV wanahubiri, wanakuambia hebu inua mkono wako, angalia kwa TV, omba pamoja na mimi. Anaomba na koroga, na wewe unasema ameni, ameni, ameni. Sasa kama anasema ati pesa yako yote amekunyang'anya, ukipata unamtumia, si unasema ameni tu inafanyika? Hapana, kubali kila roho. Hata nyimbo sio zote zinaitwa gospel, unaanza kusikia na unaziimba. Chunguza hiyo wimbo kama imepelekana na maandiko. Dada yetu ametuimbia hapa na tumesikia amesema Yesu ndiyo njia. Si hata Biblia inasema Yesu ndiyo njia? Sasa utakataa hiyo wimbo? Si umesikia, unafuata hiyo maneno unasikia imefuatana na nini? Na Biblia. Chunguza, tumepatiwa ruhusa ya kuchunguza. Na ukichunguza, Yesu akasema Mathayo 7:15, mtawajua manabii wa uongo kutokana na matendo yao na mazao yao ambao wanazaa. Ukichunguza ukute hiyo roho, huyo mtu hazai mazao ya Mungu, ujue hiyo sio roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Hata kama anakuja akiongea neno la Mungu, shetani anajua neno la Mungu. Si aliambia Yesu kumeandikwa? Si alimwambia? Kwa hivyo usiamini mtu sababu amesema amekuja amesoma Biblia kwa redio, kwa TV, wapi, ati unasema amesoma Biblia. Shetani anajua Biblia na anajua kuigeuza tafsiri yake. Kwa hivyo tusiamini kila roho, tuchunguze. Praise God. Biblia, neno la Mungu limekupa ruhusa ya kuchunguza. Ukisoma Thesalonike wa kwanza 5:19 inasema usiamini manabii yote. Uchunguze uone ile unabii ya kweli upokee, ile unabii ya uongo uachane na.
Hiyo ndio neno la Mungu linakwambia. Neno la Mungu limekupatia ruhusa ya kuchunguza na kujudge. Na ndio tunapatiwanga roho ya discernment. Roho ya discernment ni ujue mazuri na mabaya. Unachukua mazuri, unakataa mabaya. Wacha kusema Mungu amesema tusijudge. Mungu amesema tusi point watumishi. Mungu amesema tusipige roho wa Mungu. Yes, lakini lazima kwanza uchunguze ujue huyo mtumishi ametoka kuzimu ama ametoka kwa Mungu. Si msalabani kulikuwa msalaba tatu? Hawa wote waliwekwa, wote walikuwa Yesu. Sababu walikuwa kwa msalaba. Hata misalaba ingine inavaliwa, ujui hiyo msalaba kama huyo mtu amevaa msalaba ya Yesu ama amevaa ya mwizi alikuwa mkono wa kulia mwenye alitubu ama amevaa mkono ya nini. Si wote walikuwa kwa msalaba? Hata kanisa ukiona imewekwa msalaba, nafurahia kuna kanisa moja huwa wanaweka hiyo msalaba vizuri sana, wanaweka ikiwa na nini tatu. Moja kubwa hivi, alafu ingine katikati kubwa, ingine kubwa kidogo, alafu ingine imekaa aje? Imeinama hivi. Mnajua vile inamaanisha? Halo? Hamjuangi? Hiyo kubwa inamaanisha ya Yesu. Hiyo ingine kadogo ni ya huyu alikuwa mkono wa kulia wa Yesu, na huyo alikuja, alikuwa mwizi mkora, lakini alikuja akatubu. Nayo ingine imeinama ni ya huyo mjambazi ambaye alikuwa mkono wa kushoto wa Yesu, alikataa kutubu, hata alitusi Yesu, aliongelesha Yesu vibaya, lakini pia alikuwa kwa msalaba. Chunguza hata kanisa iko na msalaba, ujue hiyo msalaba inamaanisha mwizi ama mwizi mbaya ambaye alitubu, ama Yesu, ama mwizi ambaye alitusi Yesu. Yote ni msalaba. Sio uone mtu amevaa msalaba ama ameandika msalaba hapa ama kanisa imechorwa msalaba ama imewekwa msalaba useme yote ni ya Kristo. Hata Yesu Kristo walikuwa wengi. Kuna Yesu Baali, Yesu Justo, Yesu na Yesu Baali, Yesu Kristo, Yesu Justo. Na saa hii kuna Yesu wengi, hata kuna Yesu wa Tongareni wa Kenya. Hata kuna pahali mengine tena Yerusalem, Israeli kwenyewe saa hii, last month hii yenye hii tuko mwezi gani? Wa nne. Mwezi huu kumetokea Yesu huko Israeli. Kumetokea Israeli kwenyewe, na anasema yeye ndio Mesia. Unajua Wayahudi hawaamini Yesu alikuja. Sasa wametengeneza Yesu wao, wamesema Yesu wao sasa ndiye amekuja na wameanza kumfuata. Kwa hivyo lazima ujue ni Yesu gani unafuata, ni msalaba gani unafuata, ni mtumishi gani unafuata. Yesu anasema kutatokea manabii wa uongo na watakuja kwa jina la Yesu, watakuja kwa neno la Mungu. Si hata shetani alikuja kuambia Eva pale kwamba akamsomea maandiko, akamwambia hebu tusome maandiko tuone. Wakaanza kuambiana, akamwambia haimaanishi hivyo. Akaanza kumdanganya na tafsiri ingine akamdanganya. Yes, Paulo akatumika katika roho akasema ile injili mlisikia, hata kukikuja malaika toka mbinguni awapatie injili nyingine, msikubali. Sasa watu wameanza kufuata injili nyingine. Kwa hivyo tujichunge, tusifuate kila roho. Mahubiri imefika hapo. Mungu awabariki. Hadi umeona sijakuharibia.